Naam, kutoka huko mikoa ya kanda ya Ziwa tuangalie taarifa nyingine, na sasa tuelekee Zanzibar ambapo mwandishi wetu Fatuma Matulanga na taarifa isemayo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali yake imeweka mazingira rafiki ya kuwavutia wawekezaji na wafanyabiashara wakubwa kuwekeza visiwani humo ili kukuza uchumi wa Zanzibar.
Rais Dr. Shein amesema hayo mjini Unguja wakati wa uzinduzi wa awamu ya kwanza ya mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi ya watu unaojengwa katika maeneo huru ya uchumi pembezoni mwa bahari Fumba. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezindua ujenzi wa nyumba za kisasa 500 za makazi ya watu zinazojengwa na kampuni ya Bakhresa ya Union Property Developers. Rais Dr. Shein amesema uwekezaji huo umetokana na mazingira ya kuandaa maeneo maalum ya uwekezaji yakiwemo ya Fumba, Micheweni na Matemwe.
Unguja ni njema, atakaye aje. Mimi naamini watakuja kwa sababu tutawaita na wenzetu wengi watatusaidia kuwaita. Hivi hivi hawaji, lakini lazima waitwe, na watakapokuja wakiyaona haya watasema yes, na sisi tunakuja. Wanataka imani hawa, wanataka waamini. Kama kija tuwekeza pesa zao hasendi kombo, na sisi tuwahakikishia hilo halitotokea.
Msemaji wa kampuni inayojenga mradi huo ya Union Property Developers, Salum Aziz, amesema makazi hayo yana hadhi ya mji mdogo wa kimataifa na majengo yatadumu kwa zaidi ya miaka 100 na yatakuwa na mahitaji yote muhimu ukiwemo mtambo wa kuzalisha maji.
Kutakuwa na hoteli za kitalii, migahawa, sehemu ya kuuza chakula, maeneo ya burudani, sehemu za kupumzika watalii, maduka makubwa ya bidhaa kama vile wholesale, viwanda vidogo vidogo, huduma za kijamii kama masoko, hospitali, shule, maduka na sehemu za ibada pamoja na nyumba za kuishi. Eneo la mradi huu litakuwa na mitambo yake ya kusafisha maji ya kuondoa chumvi katika bahari, yani desalination plant, ambao unakadiriwa kuzalisha maji ya takriban ya milioni 3 kwa siku.
Ujenzi wa mradi wa nyumba za makazi ya watu utagharimu dola milioni 300 hadi kukamilika kwake. Mimi ni Fatma Matulanga, TBC Zanzibar.